Mambo vipi msomaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari zetu za michezo na burudani kila siku, basi nakuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi, kwa sababu utakuwa tayari umeshajisajili na chaneli hii ya habari za michezo na burudani kwa kugusa neno subscribe, na ukifanya hivyo basi hutapitwa na habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuzipata habari hizo. E bwana, kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kumtambulisha rasmi sasa winga matata kutoka nchini Kongo, na si mwingine huyu ni Elie Mpanzu ambaye ametambulishwa rasmi na kuwa mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama amekuwa mali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Elie Mpanzu amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya dili hilo sasa kukamilika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa Simba bado upo mawindoni na kwa sasa umehamishia nguvu kwa Faisal Salum kutoka pale katika viunga vya Azam FC, ambaye yeye mwenyewe ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba wapo katika harakati za kuinasa saini ya kiungo Mzanzibari mshambuliaji katika klabu ya Azam FC wanarambalamba, na si mwingine huyu ni Feitoto ama Feitoto kutoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Baada sasa kukamilisha dili la Mpanzu, Simba wamehamishia nguvu zote sasa kwa Faisal Salum kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Kwa upande wa Faisal, yeye yupo tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC na tayari alishauarifu uongozi ama mabosi wake hao wa Azam FC kwamba anaondoka katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Simba baada ya kukamilisha dili la Mpanzu sasa wamehamia kwa Faisal Salum kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake katika dirisha dogo la usajili. Baada ya hayo yote mawili sasa, Elie Mpanzu pamoja na Faisal Salum, Simba pia wapo katika kufuatilia dili la Philippe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale katika klabu ya Lubumbashi. Hivyo sasa Simba wapo katika mchakato wa kufuatilia dili hilo ili kuweza kulikamilisha katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Simba huenda kuingiza maingizo mapya matatu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maingizo mapya ya kigeni na maanisha Elie Mpanzu tayari ameshatambulishwa, anayefuata ni Faisal Salum kukamilisha dili hilo na atakuwa ni mchezaji wa ndani na Philippe Kizumbi. Endapo mambo yatakuwa sawa, basi huenda Simba wakamtambulisha katika dirisha dogo la usajili yeye na Faisal Salum. Basi hizi ni habari kutoka pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinasema kwamba baada ya Simba sasa kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu, anayefuata sasa ni Faisal Salum kutoka katika klabu ya Azam FC wanalambalamba, ambaye yeye Faisal Salum mwenyewe ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC. Na habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinasema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo ya Simba Mohamed Mo Dewji tayari ameshakubali kutoa dau ambalo Azam wanalihitaji katika dirisha dogo la usajili juu ya kumpata ama ya kuipata saidi ya Faisal Salum, na kazi hiyo inafanywa na Salim Try Again ambaye amepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba anafanikisha dili hilo la Faisal kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa swala la pesa hilo Halina shaka kwa sababu Mo bosi mwenyewe ameshathibitisha kwamba yupo tayari kutoa kitita hicho ambacho Azam wanakihitaji kwa ajili ya Feisal Salum. Basi hii ni habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea usajili wa dirisha dogo baada ya Simba sasa kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Anayefuata sasa ni Feisal Salum ambaye dili lake huenda likakamilika hivi karibuni baada ya Mohamed Mo Dewji, bosi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kukubali kutoa kitita ama mzigo wote ambao Azam FC wana uhitaji kwa ajili ya Feisal Salum. Kwa upande wa Feisal Salum, yeye hana shaka na tayari amekubali na tayari alishawaambia uongozi wake wa Azam FC kwamba ataondoka katika kipindi cha dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo mambo ni moto kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanajenga timu kuelekea msimu wa 24 na 25. Na kumbuka Simba kwa sasa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho na wametinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, hivyo wanapambana kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri katika hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua nyingine za robo fainali, nusu fainali na fainali kama itawezekana. Hivyo wapo katika mipango madhubuti kuhakikisha kwamba wanasuka kikosi ili kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya Kafu. Basi kama huja subscribe, basi subscribe ili ujiunge moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa basi sisi wadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips kutoka pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumaliza dili la Elie Mpanzu na kumtambulisha, na sasa anayefuata ni Feisal Salum kutoka klabu ya Azam FC, ambapo Simba wamekubali kutoa dili hilo kupitia kwa Mohamed Mo Dewji, na dili hilo analisimamia Salim Try Again kuhakikisha kwamba Feisal anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya hapo Simba pia wanawinda saini ya Philippe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Kama inawezekana, basi huenda ni miongoni mwa wachezaji ambao watatambulishwa katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi ni hayo tu kwa leo. Basi nakusihi kama hujasubscribe, basi subscribe ili ujiunge na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku kila saa basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.